Ayo TV inaripoti kutokea Pemba, ambapo wenyeviti wa Baraza la Vijana Zanzibar wakiongozwa na katibu mtendaji wa baraza hilo wamesema wameridhishwa na miradi inayojengwa na kusimamiwa na serikali ya awamu ya 8 katika wilaya ya Micheweni Pemba, Wete Pemba na kwingineko, ikiwa ni lengo la kukagua na kujiridhisha na namna miradi hiyo ya kimkakati ya Rais Dr. Mwinyi inavyotekelezwa na alipewa dhamana za kusimamia.
Tumeweza kwenda katika hospitali ya wilaya, hospitali mpya, hospitali nzuri, lakini si uzuri wa majengo, uzuri wa huduma. Tumeona wagonjwa kwa maana wapata huduma ndani ya hospitali ile wakiridhishwa na wakisema wenyewe kwa ushuhuda wao wenyewe kwamba huduma zimekuwa nzuri zaidi, lakini zinapatikana kwa wakati, lakini kwa utulivu, na kila mmoja ana eneo lake amepangiwa na anapata huduma kwa wakati bila kugongana na mwenziwe. Kwa sisi tunaendelea kumpongeza na kumshukuru Dr. Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Lakini kikubwa zaidi kwa maana ya ajira, lakini kwa maana ya kuifungua Pemba na Micheweni kama anavyozungumza, tumekuta pia katika bandari hii ya Shumba mjini hapa. Tumefika katika bandari, tumeona bandari zetu wanakwenda kwa kasi sana. Na matarajio ya bandari hii itakapokwenda kukamilika, basi itafungua fursa za ajira nyingi sana. Moja hii ya kusafirisha baina ya Mombasa hapa, tunaambiwa Mombasa na hapa wanaweza kwenda kwa speedboat chini ya dakika 45. Sasa tunaweza tukaona vijana wetu na jamii kiujumla kwa kiasi gani na kupata fursa ya ajira mpya, lakini pia ya kuweza kusafirisha product ambazo zinatoka hapa kwetu, hususan katika maeneo ya vijana wajasiriamali wetu ambazo zitakwenda pale Mombasa. Na hiyo yote ni ile ku create zile ajira 300,000 ambazo mheshimiwa ameziahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tuna matumaini, tuna miradi ambayo inatekelezeka sasa hivi na inafanya vizuri, na tuna miradi ambayo imeshakamilika inatoa huduma kama hospitali, mashule na kadhalika, lakini tuna miradi ambayo imekamilika kidogo na inaendelea na inatupa matumaini ya kimapinduzi ya maendeleo hasa ya kiuchumi ya wilaya ya Micheweni. Sisi vijana kwa kweli tunasema Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi is our judgment. Kwa kweli ameupiga mwingi maneno ya vijana, ameupiga mwingi sana, kwa sababu kuna hii miradi ambayo inatupa matumaini. Kwa mfano kama uradi wa maeneo ya uwekezaji, kujenga zile barabara na kuanza kuvutia sasa uwekezaji wa yale maeneo, kwa kweli unatupa matumaini kwamba baada ya miaka 10 au 5 mbele, kwa kweli yale maeneo yatakuwa tofauti sana. Lakini angalia leo tuko kwenye mradi wa bandari, na kama tunavyojua sisi kwamba sehemu kubwa ya vijana wa nchi hii wanakuwepo kama sehemu ya kujipatia kipato kwenye maeneo ya bandari. Kwa hiyo tulikuwa ni kilio chetu muda mrefu wilaya ya Micheweni, hasa maeneo ya Shumba mjini. Lakini sasa hivi tunarasimishiwa safari zetu za kwenda Kenya kupitia Mombasa, tunarasimishiwa sasa safari zetu za kwenda sehemu nyingine. Tunapunguza ule wigo wa watu kuingia kupitia bandari bubu wilaya ya Micheweni na kuongeza usalama na amani ya wilaya ya Micheweni. Kwa ujumla, Dr. Mwinyi hana engo ambayo ya kimaendeleo wilaya ya Micheweni hajaigusa. Ukija shule yupo, ukija kwenye miradi ya barabara yupo, ukija kwenye miradi ya ujenzi wa maeneo ya uwekezaji yupo, maeneo ya mahoteli yupo, kuna mahoteli yanajengwa. Kwa hiyo
Kwa kweli kwangu mimi ni maendeleo makubwa, kwa sababu nimekuwepo tokea jengo la awali ambalo tulikuwa tunalo na ikawa tuna uhitaji mkubwa sana wa eneo kama hili, lakini mheshimiwa ametujengea. Sasa hivi tumeona mabadiliko makubwa. Mabadiliko makubwa yamekuja katika sehemu za nafasi za kutendea kazi, lakini pia tumepata vifaa vya uchunguzi vya kisasa ambavyo kwamba vinafanya kazi vyote, ikiwemo x-ray, tukiwa na ultrasound za kisasa, tukiwa na vipimo vingi vya maabara ambavyo vyote vya msingi vinapatikana.
Soko letu hili hapa ni soko ambalo la kisasa, watu wengi wanauza biashara zao. Kwa sasa ni jioni, lakini hapa ukija pamevuma mno. Ukija miradi mingine, kwa mfano mradi mmoja wa shule ya Kojani ni mradi mkubwa sana wa kujivunia. Shule ambazo zinajengwa ilikuwa tunajua tu sisi shule ambazo za ghorofa zinajengwa mjini, lakini hebu angalia kwa jicho la yakini sana, nenda kaangalie Kojani mambo ambayo ameyafanya Dr. Hussein. Shule ya msingi leo mtoto anakwenda kupanda ghorofa, sekondari mtoto anakwenda kupanda ghorofa. Haya yote jamani, tufanyiwe na nani kama si kiongozi wetu? Yote haya yaliyopita ilikuwa bado hayajafanywa, lakini Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyafanya kwa nia safi, na kwa hakika hatuna budi kumshukuru Hatuna budi kumpongeza na hatuna budi kumtakia kheri inshallah, na mwakani zaidi aweze kufanya vizuri zaidi.
Kizazi chetu kitakachokuja kifaidike na jengo hili au huduma hii unaoitoa kwa nia yako safi. Mungu akulinde. Yaani umekuwa ni mfano bora kwa Wakojani kutujengea jengo la ghorofa ambalo ni la kudumu. Jengo lenyewe litatufaa sisi tulioko duniani na vizazi vinavyokuja.
Kinachohitajika sasa hivi ni kama sisi ambao tumepitia mabanda kama walimu, jamii ambayo ina mwamko, kuhamasisha zaidi jamii kuwapeleka watoto wao shule, na tuache zile ajira za watoto kuwatuma watoto pengine kwenda baharini na shughuli nyingine. Tunashukuru sasa hivi kwamba katika sehemu zinazoongoza kwa wanafunzi wengi pia Kojani ipo, kwa maana ile changamoto kidogo ya kuandikisha, kila mwaka tunaandikisha. Kwa mfano maandalizi tulionao sasa hivi ni 259. Pengine ukitembea shule nyingi hizi maandalizi hutofikia pengine utapita 60, 70, lakini 259 huwezi ukaipata.